Naitwa Omari Bakari Mtika. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Simba Sports Club. Mimi nimekuja na kijana wangu Bwana Mlamu Ng'ambi ili kumshindikiza na kumsapoti na waomba wajumbe wa mkutano wa uchaguzi mkuu wa Dodoma wamchague huyu bwana. Kwanza ni mzoefu. Ninavyofahamu mimi ninaye miaka mingi na yeye mpaka leo ni mwenyekiti wa Durefa Dodoma. Kwa hiyo ana uzoefu na kazi hii anaiweza. Kwanza bado ni kijana. Sasa mimi nawaomba wajumbe wote wamchague yeye.
Ukizungumzia kwa sababu umesema ni mzee katika klabu ya Simba, kwanza unazungumziaje usajili mliofanya mpaka hivi sasa?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wetu waliokaimu nafasi zile kwa kweli wamefanya usaili mzuri sana. Hata jana nilikuwa na makamu wa rais Bwana Idi Kajuna. Nilikuwa naye klabu na wachezaji tulikuwa nao klabu tukizungumza nao. Kwa hiyo katika usaili wetu safari hii hakuna tatizo lolote, na tuna imani kwamba kwa ushirikiano kwa viongozi hawa na sisi wenyewe wazee tutafanya vizuri.
Kuna makundi sasa hivi yamegawanyika kidogo, wengine wakipinga usajili wakisema usajili umechukua wachezaji ambao hawafai, mfano wamemtolea Niyonzima, wanasema keshazeeka, kwa nini ameletwa klabuni kwetu?
Unajua mama ni hivi, alipokuwa Yanga alikuwa ni kijana na alikuwa ni mzuri sana. Sasa kaja Simba kazeeka kwa siku mbili. Unaona hiyo? Kwa siku mbili amezeeka. Lakini mwanzo alikuwa ni kijana mzuri, anatisha, anafunga magoli. Sasa wasubiri kama kweli kazeeka, watajionea wenyewe.
Kesho ni Simba Day kama sijakosea. Mmejipanga vipi kukabiliana na wenzenu kucheza nao siku ya kesho?
Kwa kweli sisi kesho tunashinda, kwa sababu jana tulikuwa na kikosi chote pale Simba. Kwa hiyo tuna imani 100% kesho tunachukua ushindi kwa mara ya kwanza.
Mnachukua ushindi.
Naam, wala usina wasiwasi.
Kwenye ligi kuu mmejipanga vipi? Maana tuna ligi inakaribia hivi sasa, tayari mshaweka wachezaji wenu first 11. Ligi kuu tutegemee kwamba mwaka huu na nyinyi mtaongoza, maana miaka yote mnawaangusha mashabiki zenu.
Kweli kabisa. Kwanza mama, nakueleza hivi. Kwanza tarehe 23 ngao ya hisani, Simba na Yanga. Sasa safari hii Yanga hawatoki. Kwa kikosi kile safari hii Yanga hawatoki. Kuna Okwi, kuna Niyonzima, kuna watoto wadogo wadogo wale. Kwa hiyo safari hii sisi tuna imani kwamba Yanga tunawafunga bila tatizo lolote. Na vile vile tuna imani kwamba safari hii chini ya uongozi huu wa muda, kwa sababu tumekubaliana kwanza kuwasamehe wale wenzetu wote tuliowasimamisha. Na tarehe 13 tutakuwa na mkutano.
Mkutano huo umeonekana ukipingwa kidogo, akidai kwamba mnataka muuzie bwana Mo Isa 51 afu nyie mbakie na Isa 49 ambazo zinaweza kuzua utata hivi sasa.
Lakini mama, nakwambia hivi, katika wabaya na wazuri wapo. Unaona, klabu za Simba na Yanga lazima ziwe na upinzani, kwa sababu hizi ni klabu za watu, za wanachama. Ni tofauti na klabu kwa vile ya Azam, Amri kwake tu Azam au kina Mtibwa wale. Unaona, lakini hizi mbili ni klabu kongwe. Kama rais wa nchi hakuwa Simba atakuwa Yanga. Kama waziri mkuu hakuwa Simba atakuwa Yanga. Ndio klabu zilivyo. Sasa wote wale wanaumia. Unaona hiyo? Sitaki nikwambie safari hii, si safari hii tumepata bahati. Tuna viongozi wengi serikalini.
Na SportPesa pia wakaingiza pesa zao.
Kama kazi.
Usajili wa SportPesa unawapa jeuri mjini.
Sana sana. Baki huyu Mo mwenyewe anatisha
Kwa hiyo wapinzani wenu wana hofu.
sana. Kwa sababu hivi sasa wapinzani wetu hawana raha. Kwa bahati mbaya mfadhili wao yuko ndani. Kwa bahati mbaya. Ama mimi sipendi, lakini nasema kwa bahati mbaya. Mfadhili wao yuko ndani. Sasa sisi tutawatesa sana hawa. Kwanza fedha hawana. Lakini sisi nitakwambia ukweli mama, katika Simba matajiri ni wengi sana. Wengi kabisa.
Uwepo wa matajiri wenu, lakini bado uwanja wenu umeonekana ukisuasua kumalizika. Tumeambiwa mpaka leo nyasi zinalipiwa.
Bali hilo ni kweli kabisa, wala si uongo. Lakini safari hii akipenda Mwenyezi Mungu ule uwanja utashughulikiwa.
Akipenda Mwenyezi Mungu.
Akipenda Mwenyezi Mungu kila kitu mpaka Mungu apende bwana, ndio kweli. Unaweza kuwa tajiri na usifanye kitu, au hujui hivyo mamangu? Una imani hiyo? Basi ndio hivyo. Sisi uwanja ule tuna imani kwamba safari hii tutaanza kuujenga.
Simba wanakuambia safari hii wana imani uwanja wataanza kuujenga. Asante kwa kuitazama Bongo5, naitwa Laila Swed.